Zisizopungua 9 mpaka 10.
Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mechi ya dabi ya Kariakoo siku ya jana iliweza kumalizika kwa miamba hiyo kushindwa kufungana, yaani Yanga na Simba. Mambo yalikuwa ni 0-0, lakini moja ya mchezo ambao ulichezwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Lakini pia baada ya sare hiyo, kwa upande wa Yanga wameendelea kuwa kileleni kwa pointi 55 huku Simba wakifuatia na pointi 42. Sasa baada ya sare hiyo, Haji Sunday Manara, msemaji ndani ya klabu ya Yanga, ameweza kufunguka mambo ambayo ameweza kuandika kwenye kurasa zake za kijamii. Haya hapa ndiyo ambayo Haji Manara ameweza kufunguka baada ya sare hiyo. Kabla ya mchezo huo, Haji Manara kupitia kurasa zake za kijamii aliweza kuposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, beki Juma Shaban, Kibwana Shomari, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku viungo wakiwa Yani Kibangala, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum Toto, huku winga wa pembeni Jesus Duka Pelimoloko kulia, kushoto Saido Ntibazonkiza, huku wachezaji wa akiba akiwa Abutwari Msheri, Ibrahim Bacca, Yasin Mustafa, Zawadi Mauya, Abubakar Salum Sure Boy, Crispin Ngushi, Farid Musa, Dennis Nkane pamoja na Heritier Makambo, huku akiandika maneno haya: inshallah tutapata matokeo mazuri jioni ya leo, kila laheri wananchi. Hayo ndiyo mambo ambayo aliandika Haji Manara. Lakini baada ya sare hiyo, Haji Manara akaandika maneno haya: Alhamdulillah was very tough but tunaendelea kukaa juu ya kilele cha nchi, still unbeaten. Haji Manara akiwa anatamba kwamba wao still bado wamesimama kwa kuto kufungwa. Hakuishia hapo, Haji Manara akaweza kupost msimamo namna ambavyo ulivyo, Yanga ikiwa ipo kileleni na pointi 55, huku akiandika maneno haya: huu ndio msimamo wa ligi kuu hadi hivi, tupo juu kileleni kwa gepu ya pointi 13. Nitatoa shilingi milioni 10 kama zawadi kwa yoyote yule atakayefanikiwa kunitumia msimamo wa ligi kama msimu huu Makolo washawahi kukaa hapo juu. Na ruhusu hata kama unao msimamo wa ligi wa uongo, yani hata wa kutunga kichupli, nitatoa 10 million. Au kama vipi atakayeweza kugeuza msimamo juu chini, chini juu, 10 ipo pale pale, kama kesha wahi kuishi huko kileleni japo kwa sekunde moja tu msimu huu. Hakuishia hapo, Haji Manara akatamba kwa kumposti pia Kibwana Shomari na akaandika maneno haya: ipo connection ya mafullback wa kulia na milima ya Uluguru. Ushawahi kumsikia Shaban Baraza, top fullback wa miaka ya 70 akicheza Simba na timu ya taifa? Je, hujawahi hata kuhadithiwa kuhusu Uncle J Juma Shaban, fullback wa kulia wa zamani wa Yanga na timu ya taifa? Yasome majina yao, kuna Shabani wawili hapo. Sikuulizi kuhusu Shomari Kapombe, tunamjua ubora wake. Hadithi nyingi kwa sasa ni kuhusu Kibwana Shomari. Umegundua nao katika majina yao kuna Shomari. Ewa, hao ndio mafulbeki wa Kiluguru ambao walitamba na wanaendelea kutamba. First half, wakati timu yake ikiwa bora uwanjani, aliongoza mashambulizi kadhaa na kufanya ufundi mkubwa pembeni ya uwanja. Second half, wakati timu yake ilipokuwa nyuma ya mchezo, alifanya ulinzi babu kubwa na kudhibiti wachezaji wakubwa kiasi cha wengine kupumzishwa. Mwili mdogo, umbile dogo, umri mdogo, lakini ana maarifa makubwa ndani ya pitch. But sitaki tumpe pressure kubwa kwa sasa. Bado anayo safari ndefu zaidi ya kuwa bora kuliko sasa. Shida ya hiki kitoto hakina adabu.
Eti juzi kaniambia braza, mbona unaoa sana, unaoa sana kila siku, bumbavu. Yani wake wawili tu ndio unaoa sana. All in all, keep it up dogo. Usilewe tu sifa, jiandae kumpokea kaka yako Kapombe kwenye shavu la kulia ya timu ya taifa, huku akiwatagi wote Kibwana Shomari, Shomari Kapombe. Sasa hayo ni maneno ambayo ameandika Haji Manara baada ya ushindi huo. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza baada ya kwa ushindi wa Kibwana Shomari kwa kuwakaba mabeki, maana yangu warisi, si ushindi wa klabu ya Yanga. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.